Na wewe basi sana.
Haya, Mheshimiwa Women Rep Mama Zamzam, Mheshimiwa Mina Mnanzi, wananchi wa Mombasa, salamu alaikum. God is good all the time. So leo tumekuja kupata faida ya kuchagua mama ngangari, Mama Zamzam, mama mchapakazi. Leo tuko hapa kupokea miradi ambayo yataempower jamii. Mheshimiwa Zamzam, najua vikundi ni vingi vilio apply, lakini funds ni kidogo. Mimi nitaomba wale mama zetu, ndugu zetu ambao pia wameapply lakini hakubahatika leo, na waomba muwe na subra. Najua ame propose funds zingine kutoka national government ili apate kutimiza vikundi vyote zile ahadi aliyoahidi. Mimi nitaongea pia jambo kama wenzangu waliongea, tutaongea kuhusu aliyekuwa gavana wa Mombasa. Nataka kuwashukuru watu wa Mombasa kwa kumkuza kiongozi wetu national government ama kule juu walimtambua na wakampa uwaziri. Kesho ataenda vetting yake, tumwombee Mungu afaulu, na sisi ndani ya bunge tutasimama imara na yeye ili aje atuletee bendera hapa Mombasa, ifaidi wa Kenya na sisi watu wa Mombasa. Mama Zamzam leo through NGAAF ametoa hivi vitu hapa. Yule gavana akija pia yeye waziri atakuwa na mambo mingi kutusaidia sisi watu wa Mombasa. Wavuvi wetu watafaidika, kina mama wanaofanya biashara ndogo ndogo watafaidika, na sisi kama wabunge pia tutaendelea. Tuna fund zetu zinaitwa Uwezo Fund, pesa ziko tayari, zile vikundi ambavyo vimefanyiwa pia vetting, wakati wowote tutavitoa. Namshukuru Rais sana kwa kumchagua ndugu yetu gavana. Juzi alikuwa hapa, mimi kama mbunge wa Mvita tulivyokaa na rais tulizungumza njia gani atasaidia vijana wetu wanaomaliza kusoma form 4 na ambao hawakufaulu kwenda university. Tumeagana, amepigia PS simu, tumeagana ile Mama Ngina tutaifanya watoto wasome skills za mkono. Nashukuru uamuzi wake ulichukuliwa. Wiki hii timu ya TVET ilikuwa pale ikifanya inspection, basi ifanye marekebisho, tufungue rasmi Mama Ngina iwe Technical University. So tukizungumza mambo ya chama, ndugu yetu Gavana Hassan Ali Joho ambaye atakuwa waziri, yeye ndio alikuwa deputy party leader. Sisi kama wabunge hatutokosana kwa sababu ya wale watu ambao wana interest kutoka pwani ya deputy party leader. Tutapigana msasa, tutahakikisha tumewajibika, tumepeana kiongozi ambaye atatusaidia na kushika mkono kutupeleka mbele kwenye chama kama Hassan Joho alivyokuwa akitupeleka. So nawaomba ndugu zangu, tusirushane hiyo maneno maneno kwa sababu ya cheo cha chama. Umoja wetu ndio muhimu, ndio sisi tutaheshimika kila mahali. Asante.